Health center, pale kwa dispensary, hospitali level 4, tumeweka pesa ya serikali bilioni 13 kulipa gharama ya wananchi wote kutibiwa na kupatiwa madawa. Tunaelewana? Kwa sababu mimi nilisema hii Kenya lazima iwe ni Kenya ya Wakenya wote, na hiyo mpango ya SHA ni ili kupatia nafasi sawa mwananchi mwenye ako na kazi kubwa kama hii yangu na mwananchi wa kawaida pale chini, tuwe sawa wakati tunatafuta matibabu. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunaelewana? Tunaelewana? Tuendelee. Ya tatu, mimi vile vile nilisema ya kwamba vile tunatumia pesa nyingi kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanasoma, na sasa tumebadilisha mpango wa elimu. Yale mashule ambayo yako katika sehemu ya chini hawana waalimu. Kwanza hii Nairobi, sehemu kubwa ya Nairobi watoto wetu hawasomi kwa sababu hakuna madarasa ya kutosha. Na ndio sababu hiyo nikashirikiana na wabunge wetu hapa, na mimi nataka niwashukuru hawa wabunge jameni, wapigeni makofi. Tumetoa pesa last year ya kujenga madarasa zaidi hapa Nairobi. Mimi mwenyewe najenga madarasa 250 na pesa yangu hapa Nairobi, kwa sababu mimi nataka kila mtoto wa Kenya aende shuleni na apatane na elimu, ndio tuwe na usawa, kwa sababu elimu ndio empowerment ya juu zaidi katika kila taifa. Any nation that believes in any mechanism of equity and equality must invest in education. And that is why we have increased the budget for our education. We have hired an extra 76,000 teachers. Another 24,000 are on the way, so that every child in Kenya can have an opportunity to learn. Nyinyi mnanielewa jameni? Na nimesema pale kwa university, watoto kutoka jamii maskini wapatiwe scholarship 90%, ndio kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Elimu isiwe mambo ya wale wanaoweza peke yake kujisimamia, iwe ni haki ya kila mtoto wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana? Na ndio sababu hiyo vile vile katika Nairobi hii leo tuko na program ya Climate Works. Tuko na vijana 40,000 wanafanya kazi pale Climate Works. Na nimesema ya kwamba kwa miezi miwili mitatu ijayo tunataka kuongeza hawa 40,000 mpaka wafike 80,000 hapa Nairobi. Nairobi hoye! Kanairo hoye! Mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa taifa la Kenya, vijana wetu ndio rasilimali yetu kubwa sana katika taifa letu la Kenya, na ni lazima kama taifa tupange vile watoto wetu watasoma na vile watoto wetu pia watapata ajira. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi kama Wakenya muliniuliza, mkaniambia mnataka tupange ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu hiyo nataka niwaambie yale tulikubaliana na nyinyi vile nimepanga. Ya kwanza niliwaambia tuta implement program ya affordable housing. Leo affordable housing na markets Na mambo ya hostels inaajiri vijana 320,000, na nimesema in the next 3 months we want to escalate wale watoto wanafanya kazi kwa affordable housing na markets na hostels kutoka 320,000 mpaka 640,000, kwa sababu we want more of our young people to work. Tunaelewana jameni? Vile vile tuko na program ile ambayo ni ya kupanga mambo ya export of labor ama labor mobility. Vijana ambao wanafanya kazi katika sehemu mbalimbali duniani kote, tumepanga, tumesign mikataba ya bilateral labor agreements na nchi tofauti. In the last 2 years vijana 400,000 wametoka Kenya hii, na mtaona hata next week ama wiki hiyo ingine vijana wengine watakuwa hapa wanaosafiri kwenda ng'ambo. Vijana 400,000 sasa wanafanya kazi sehemu mbalimbali duniani kote, kwa sababu tunataka vijana wafanye kazi, watusaidie kusukuma uchumi wa Kenya na wajisimamie na kusimamia familia zao. Mpango ya tatu ni ya kuhakikisha ya kwamba kupitia mitandao ile Jitume Labs, ile ICT hubs, sekta yote ya BPO, tuhakikishe ya kwamba vijana wetu wanafanya kazi kwa digital jobs. Tayari tuko na vijana 180,000 wanaofanya kazi kupitia kwa Jitume Labs, kupitia kwa ICT hubs, kupitia kwa BPOs. Tuhakikishe vijana wetu wanafanya kazi Kenya, wakiwa Kenya wakifanya kampuni tofauti tofauti duniani kote, because Kenya has the best human capital anywhere in the world, and we are very proud that as citizens that we have the best human resource that can be found anywhere in the world. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Na sasa nataka niseme the reason why we are here. Leo nyinyi mumekujia vifaa ya kuendesha biashara. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nasikia wengine wanakashifu, wanasema ati tusifanye hii kazi, ati bodaboda haina maana, ati saloon haina maana, ati event organization haina maana. Wale ni watu wako na akili kweli? Wale ni watu wako na mpango kweli? Mimi nataka niwaeleze my friends, mbali na hii kazi inafanyika hapa leo, kunafanyika empowerment sehemu tofauti tofauti ya Kenya, tukitaka kumshughulikia mwananchi wa chini, na vile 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 nimesema mwezi ujao tumekubaliana na bank ya World Bank ya kwamba kila ward tutatoa vijana na biashara zao, vijana 70 kutoka kila ward, na hawa vijana 70 kila ward, kila kijana tutampatia 50,000 ya kuendesha biashara yake, na sio ward hapa Nairobi peke yake, ward zote za taifa la Kenya, kumaanisha tutakuwa na vikundi ama vijana 100,000 watakaopata 50,000 kila mmoja wao, yaani bilioni 5 tutapatia kwa vijana wa kawaida waweze kufanya biashara zao, tukiungana na World Bank. Vijana hoye hoye!
Sasa mimi nataka niwaambie wale wanapingana na sisi kwa hii mambo ya empowerment, wachana na hizi ya hapa ambayo tunapatiana leo. Next month tunapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana ambao wanafanya biashara, kwa sababu bottom up ni kutoa wale wako chini tuwapandishe. Ni bottom up ama si bottom up? Tulisema mpango ni bottom, bottom, bottom. Tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze, I am committed to the transformation of this country. Hii nchi yetu kwa mapenzi ya Mungu, inshallah tutaunganisha hii Kenya. Tuondoe ujinga wa ukabila, tuondoe kisirani, tuondoe hasira, tuondoe chuki na migawanyiko, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli, my friends? Munasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane, ukabila tuondoe, chuki tuondoe, kisirani tuondoe. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaeleze wale majamaa wengine pale, ati wanajaribu kunitisha, ati wanajaribu kututisha, ati na one term. Mimi nataka niwaambie wale, we will not succumb to the blackmail of one term. We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation. We are transforming our country. We are transforming our agriculture so that we can get rid of the shame of hunger. You have no plan. We are transforming our education so that no child is left behind. We are transforming our economy so that it becomes inclusive and Kenya can work as one united nation. We are transforming our healthcare so that even ordinary citizens can go to hospital in our SHA program, and we will never succumb to your blackmail and your threats of one term, because we know where we are going as a nation. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Wale majamaa one term wako na maono, wako na mpango, wako na sera, wako na akili. Wacha nisiwatukane, wachana na hao. Tuko pamoja, my friends. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi nimesema tutaunganisha Kenya hii, serikali ya broad based ile inaleta Wakenya wote pamoja. Hiyo ndio serikali itapeleka Kenya yetu mbele, kwa sababu ndio serikali ya kuunganisha Wakenya wote, and that is the future of our nation. Tumekubaliana, my friends. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tupeleke Nairobi mbele. Hii Nairobi River tutainyorosha vizuri, hiyo Nairobi River ikae chonjo. Tutaisafisha, tutaipangia ajira ya vijana wa Kenya. Pale pia barabara zenu hapa Nairobi sasa tumeanza kuzitengeneza. Hapa Nairobi tutawajengea manyumba, tuwaondoe kutoka slums, muishi kwa nyumba ya kifahari, kwa sababu kila Mkenya anafaa kuishi mahali penye usafi, nyumba ambayo iko na choo na maji na stima. Hiyo ndio mpango yetu, and we have rolled out that program, and no threats or intimidation or blackmail is going to stop us from implementing the transformation of Kenya. Nairobi hoye! Tumekubaliana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Mimi nataka niwaulize, wenye kuamua ni nyinyi ama ni wale? Nyinyi ndio mtaamua. Tamu ya mjumbe nani ataamua? Tamu ya MCA nani ataamua? Tamu ya mama county nani ataamua? Tamu ya rais nani ataamua? Si ni nyinyi? Na mtaamua kulingana na kazi ya kila mtu. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo wale watu watuletee kasheshe na upumbavu, wajipange, tukutane kwenye madebe. Tumekubaliana my friends? Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Mbona sijasikia my friends? Ati Nairobi mnasemaje? Ati basi. Basi mimi nataka niwaambie, najua sio watu wote wa Nairobi ama vikundi zote tumewashughulikia leo. Hii ni awamu ya kwanza. Wale hawakupata nafasi kuja leo, hii kiwanja bado iko nyasi, watarudi tena, nitaita kikundi ingine, nafasi yao inakuja, si ndio? Kwa hivyo watulize boli, mambo bado, si ndio bwana? Watulize boli, mambo ati mambo. Aya, sasa wacha nichukue nafasi hii, sawa sawa. Nitaita wangwana watatu wakuje hapa. Wa kwanza, kuna muungwana amesaidiana na mimi, si mmesikia? Hapa tuko na vikundi 380 wametuuliza vifaa ya tent pamoja na viti. Hapa tuko na viti 380,000 ambayo itaenda kwa vikundi mbalimbali mbalimbali. Tumekubaliana? Tuko hapa pia na pikipiki 350 ambayo itaenda katika vikundi tofauti tofauti. Tuko na makawosh, tuko na catering, tuko na mambo mingi, na hiyo kazi yote nimefanya kwa ushirikiano na waheshimiwa MCAs wa Nairobi County, muwapigie makofi jameni. Nimefanya kazi na wabunge wa kaunti yetu wa Nairobi, muwapigie makofi jameni. Na nimefanya kazi na gavana wetu wa Kanairo, Mheshimiwa Johnson Arthur Sakaja. Sasa wewe Bwana Sakaja, tembea. Wapi mbwekse ya gavana wetu?
Juhudi ni muhimu, tupige mboka, uwe nyumbani, mjini au mashambani, jiamini, jitume, tujijenge, tujiinue, tuimarike.
Aya, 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 aya.
Every hustle matters.
Nairobi oye!
Nairobi oye! Wacha niwafunze wimbo moja, munisikize sawa sawa. Tunaye Ruto, Ruto, tunaye hamtamwe, tuna Sakaja, sisikii. Aya, tuimbie mdosi tena. Tunaye Ruto, aha. Tuna Aladwa, aha. Hamtamweza. Tuna Jalango, wewe, tunaye TJ. Aya, Bwana asifiwe. Kanairo oye! Kanairo oye! Watu wa Nairobi, mnajua kitu? Mimi nawapenda, mimi nawadhamini, mimi nawalombo tov na niwatolea kofia watu wangu wa Nairobi. Leo tuko wapi? Tuko wapi? Mwalimu wa maths, tuko wapi? Hapa ni wapi? Tume occupy. Ambia mwenzako occupy State House. Occupy State House. Mimi nashukuru rais kwa sababu vile tulimuomba tufanye empowerment ya watu wetu, akasema tupange. Zile vitu ziko hapa, ni nyinyi mliuliza ama mnaekelewa? Mliuliza ama mnaekelewa? Wangapi waliuliza car wash? Wangapi waliuliza saloon? Wangapi waliuliza tents and chairs? Watu wa catering wako wapi? Watu wa bikes wako wapi? Situpigie rais wetu makofi jameni. Sasa Nairobi kwa kauli moja, nimeona kuna watu wengi wanalia wanasema hawakuitwa this time. Hii ni mara ya kwanza tu. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? So wale ambao wanatutisha tunawaambia aje? Ruto, Ruto, Sakaja, eh? 14 supu. Haya. Your Excellency, what you have done for us today, hizi vitu ziko hapa, ukicalculate ile do inatokea kila wiki, ina inject kama 750 million kwa uchumi ya Nairobi, si ndio hiyo? Shughuli tuko kwa shughuli ya kutoa watu kwa dimanga, kutoa vijana kwa mawe, si ndio hiyo? Na kila siku tunafanya kazi hiyo. Ndio vijana wetu wa Green Army jana wametoka kwa dima, na mwingine akipita piga makofi, siku yako itakuja, siku yako itakuja. Mpigie huyo makofi, yours will come another day. Sawa sawa. Your Excellency, tunakushukuru kwa sababu umefanya affirmative action kwa Nairobi. Watoi wetu wengi walikuwa hawaendi shule kwa sababu tulikuwa hatuna madarasa. Rais wetu akatupatia 1 billion kutengeneza madarasa, na yeye mwenyewe anatengeneza darasa 250. Makofi ya rais. Na yeye akijenga darasa, mimi napatia watoto nini? Mimi napatia watoi nini? Ndio hiyo dishi na county. Inaweza haiwezi? Sasa kuna mafala wengine ambao kwa sababu ya siasa ati wanataka kukua sijui magavana, wanataka sijui kuwa nini, wanasema ati watoto wetu wasikule shuleni. Watu kama wafanywe nini? Wafanywe nini? Kama wewe na bibi yako na watoto wako mmeshiba, achana na maskini wa Nairobi, achana na mahasla wa Nairobi. Last week tulipeana the 50 millionth meal, yani Tungepatia kila Mkenya sahani, tungekuwa tumemaliza Wakenya wote 50 million. Kila siku watoto 316,000 wanapata chakula moto katika shule zetu. Inaweza haiwezi? Tuendelee ama tusiendelee? President Ruto, Ruto, Sakaja, 14 supu. Haya, sasa nataka muone pali mko. Muone hii mazingira. Hebu angalieni kule nyuma. Si hapo ndo ilikuwa mali ya wakoloni na ilikuwa mali ya wadosi. Hebu angalia vile Ruto amefanya leo. Sisi wananchi wa kawaida wa kila siku tumeingia State House, tunakula State House na tunatoka na vitu State House. Asante sana Rais Ruto. Makofi ya President. Makofi ya mdosi bana. Tunaye Ruto. Wewe to hamtamweza. Tuna Sakaja. Na tuna Passaris. Aha. Tuna Karauri. Aha. Sasa oya, hii mic haipigi poa. Sasa nakushikilia. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Ni sawa, achana naye. Ako na noma kiasi ya mtoi wake, nitamshikilia. Si ni sawa? Mtoi tutamshughulikia leo leo. Sawa? Akosi?
Naendanga nazungushwa tu. Niliambiwa nilipe SHA mwaka mzima nishalipa. Hadi sielewi rada ni gani.
Ndakulipia. Sahi sahi. Relax hapo. Haya. Ya mwisho nikimalizia, sema mami. Ya mwisho nikimalizia, mimi kama gavana wenu tunapanga nafasi za biashara. Siku za kunyanyaswa na kanjo ziliisha. Siku hizi tunapangana vizuri pale ya kufanya biashara, bora mfuate sheria. Sawa sawa. Sio ni fiti. Masoko ndo hizo tunajenga. Saizi ukienda Dagoretti South, Mutuini inaendelea, Juja inaendelea, Kahawa West inaendelea, ma stadium zinaendelea. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee. Tunaambia Ruto nini? Abarikiwe. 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 Abarikiwe sa. Asanteni sana. Sasa kwa sababu tuna viongozi wengi, nataka Mheshimiwa Aladwa. Si mnajua George? Chairman wa ODM Nairobi hii. Na mnajua mimi ndio chairman ya UDA. Aladwa kuja atambulishe wabunge ili mjue nani yuko. Sasa tumpigeni makofi Aladwa, Aladwa, Aladwa.
Every hustle matters.
Nairobi oye! Aende mbele na Ruto e. Aende mbele na Ruto e. Ndio maana, asante sana Your Excellency. Naitwa Mheshimiwa Aladwa. Before ni introduce wale wabunge wetu, ningetaka nafasi hii ndio ujue Nairobi iko hapa. Nataka kutambua kila constituency ambayo wako hapa. Haya, asante, ametulia. Haya, asante. Haya, asante. Nairobi oye! Rais hajasikia Nairobi oye! Nataka nikiita constituency yako mnasema muko. Nataka kuita constituency ya Ruaraka. Ruaraka oye! Ruaraka oye!
Haya, nataka kuita Makadara. Makadara! Makadara! Westlands oye! Westlands oye! Kibra oye! Kibra oye! Dagoretti North oye! Dagoretti North oye! Kasarani oye! Kasarani oye! Asante sana. Nimewacha gani? Embakasi West oye! Embakasi West oye! Embakasi North oye! Dagoretti South oye! Mathare oye! Mathare oye! Lang'ata oye! Lang'ata oye! Kamukunji oye! Kamukunji oye! Asante sana. Starehe oye! Starehe oye! Roysambu oye! Roysambu oye! Asante sana. Asante sana. Your Excellency, nataka kuchukua nafasi hii kutambua wabunge wako hapa. Nitaomba wakuje mbele kidogo tafadhali, wabunge wale mko hapa. Asante sana. Tuwashangilie.
Kila juhudi ni muhimu, tupige mboka, uwe nyumbani, mjini au mashambani.
Wabunge wetu ndio hao.
Jiamini, jitume, tujijenge, tujiinue, tuimarike.
Haya, haya, haya.
Every hustle matters.
Nairobi oye! Asanti. Wabunge wataongea, nitaintroduce tu kwa sababu ya time. Tuko na haya, niko na Mama County Esther Passaris. Asante sana. Mheshimiwa Kibra, Mheshimiwa Peter Orero. Coordinator wetu mwenye mipango Jenerali Jado Jalango. Mheshimiwa Mwenje Mark Embakasi. Tabitha Mutinda, Seneta Nairobi. Mheshimiwa Beatrice Elachi Dagoretti North. Mheshimiwa Karauri Captain kule Kasarani. Karen Nyamu, Seneta Nairobi. Mheshimiwa Anton Oluoch, wakili wa coordinator Mathare. Mheshimiwa TJ Kajwang' Ruaraka.
Ebu Nairobi hoi! Nairobi hoi! Ebu angalia, ebu angalia.